Sasa kama yeye huyo ustazi nani Juma namsoma, si yule baba mwenye sura ngumu yule. Yule mtu mzima, lakini vitu vingine hata enda navyo kufanya.
Tanzania.
Anadhulumu wa Tanzania au waliotoa hela anawajua yeye. Watu wengine bana wao wanaikiwaga sumu wanakufa kwa sababu huyo mwenyewe cha pombe. Mbwa kachoka. Unavyowasema sema watu wakipanga paratuni uyaweze. Sasa ana maisha gani? Wewe unataka kuniiga kama mimi? Mimi nayaweza. Na mizimu na majini. Sasa wewe unawasema watu kila siku huko kwenye sijui kibenzi kia IST. Watu sio wanakuwe, afu kila siku unakunywa kunywa mitungi. Watu watakuondoa. Yule ana wivu, wewe mwachana naye. Amwache huyo. Kwanza Sheikh Kishki akimjibu na Sheikh Kishki atakuwa chizi, hana akili kama akimjibu. Kama akimjibu kweli atakuwa ni shehe mpumbavu. Mimi naomba asimjibu, hana la kuongea. Kitu gani unajibu sasa? Eti Ustaz Juma anamsoma. Wewe ushaona kaongea pointi zaidi ya kusifia sifia watu. Sasa hivi badala ya kuwa meneja mkuu amekuwa chawa wa wasanii wenyewe wadogo wanajitafuta. Hem, tuongee vitu vya maana mwandishi bana. Ukija kwenye ima yangu niambie vitu vya maana bwana.
Mtazamaji wa Rich Media, G24 pamoja na Bongo 9. Ni wakati mwingine tena tumeweza kupata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kumtembelea, kuzungumza na Dr. Tazgenius. Tuko sehemu yake ya kazi, eneo lake la kazi. Dr. Tazgenius, habari za siku?
Habari zangu ni nzuri, nashukuru, asante.
Leo bwana, tumekuja na topic moja ya moto, lakini kabla ya yote leo tunaenda kumzungumzia rafiki yako Sheikh Kishki. Moja kati ya interview zako uliweza kusema kwamba moja kati ya mashehe ambao ni wa kweli ni huyo.
Kuna ukweli, ukweli anaposema ukweli tunasema ukweli. Hawezi kusema ukweli siku zote. Mashehe wengi ni waongo waongo. Sasa na uongo unaweza ukaanza vizuri lakini baadaye akawa muongo pia. Yule si binadamu, inawezekana. Lakini sijajua point, yani kuna issue gani?
Hapo ndipo ambapo nilikuwa naelekea. Tumeweza kupata story moja ndefu. Kama kuna kipindi uliweza kuona kushuhudia kuna vijana wanafungishwa ndoa. Sijui Dr. Tazgenius uliweza kuwaona hao vijana waliokuwa wanafungishwa ndoa? Walikuwa ni vijana wa Kiislamu, walikuwa wamekusanywa mahali wakafungishwa ndoa, na hiyo shughuli shehe mwenyewe Sheikh Kishki alikuwa ameiandaa. Sijui ulipata nafasi ya kuweza kuwaona hao vijana?
Hapana, sifuatilii, lakini ukiniambia ndoa si ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke au anafungishwa ndoa vipi? Hebu nifafanulie. Yaani mnaitwa hadharani hivi?
Ndio maana yake walikuwa ni vijana wengi, takriban vijana 300 kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, waliweza kukusanywa wakafungishwa ndoa na Sheikh Kishki mwenyewe alikuwa ndo coordinator wa hilo tukio zima.
Lakini kama wamekubaliana wakafungishwa ndoa kuna ubaya? Mimi naona ni sawa, au kuna kitu gani labda, yani mfunguka behind the scenes.
Sasa hapo behind the scene, hapo unapozungumzia hapo ndo changamoto ambapo inaenda kuanzia. Kwa inavyosemekana ni kwamba shehe aliweza kuandaa lile tukio ili aweze kupiga hela. Kwa inavyosemekana, yeye shehe ameweza kujipambanua kwamba yeye ni mtu kutoka Yemen. Yaani yeye asili yake ni Yemen, lakini kiuhalisia yeye ni Msomali. Na sasa inavyosemekana kuna mashirika kule Oman yalikuwa yanafanya kazi za kuweza kufadhili watu ambao vijana wa Kiislamu ambao wanaoa, na kwa mujibu wao mashirika walisema kwamba walikuwa wanatoa shilingi milioni 50 kwa kila kijana. Kwa hiyo Sheikh Kishki yeye aliweza kuwakusanya vijana, na alivyowakusanya vijana bwana akaweza kuwatolea mali ya shilingi 500,000 500,000 kwa kila mmoja, na ile kwenye milioni 50 iliyobaki akaondoka nayo. Sasa kuna mtu ambaye amekuja kutufungua akili, Ostaz Juma na Musoma amekuja kutufungua akili na kusema kwamba Shehe ameweza kufanya utapeli mkubwa. Sisi kwa kuwa uliweza kumzungumzia kwa mazuri, ikabidi tuweze tukufuate ili uweze kutufafanulia ili swala lina ukweli ndani yake ama kuna moja mbili tatu unafahamu kuhusiana na hili swala.
Aliyesema hizo habari ni nani?
Ostaz Juma na Musoma
Astaghfirullah. Sasa Ustaz Juma namsoma ndo kamsema Sheikh Kishki ni katapeli.
ya amewatapeli watu, kawatapeli wa Tanzania.
Yeye ni kama nani? Walikuwa pamoja au yeye anahusika na nini?
Yeye kwa mujibu wake anasema kwamba Sheikh Kishki anafanya maovu makubwa. Kwa inavyosemekana ni kwamba Sheikh Kishki amekuwa ni mtu ambaye anawataka watu wapite kwenye njia iliyo salama.
Sikia. Sikiliza nikwambie mwandishi. Unapokuwa mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa kama yeye huyo ustazi nani Juma namsoma, si yule baba mwenye sura ngumu yule.
Yule mtu mzima, lakini vitu vingine hata aenda navyo kufanya. Sasa kama ni rahisi kutapeli, wanasema kutapeli au kuchukua hela, kwa nini yeye asingefanya hivyo mwanzo? Hizo ni mambo ya riziki. Hata angepata milioni 100, sawa, yeye katumia akili, katumia future, katumia busara, katumia huruma, kawaweka watu kwenye mfumo. Ngoja nikwambie rafiki yangu, kwenye riziki kuna mengi, lakini usipende kusikiliza kila mtu anachoongea. Mwingine anaongea kukuchafua. Sasa huyo kama Sheikh Kishki ungeniambia hawa masheshe takataka hawa sawa. Lakini Sheikh Kishki mimi sijasikia kwamba labda ana bato na mtu, ana kelele na mtu, hata kama ni uongo wa kwake. Yani Sheikh Kishki ni kama Mwamposa. Sasa we leo utamsema Mwamposa vibaya, hata kama Mwamposa ana mambo yake ya ujinga, ujanja, watu watakuona una akili. Yule anajua kula na kipofu. Mwamposa na Sheikh Kishki wanapiga lakini hawapigi kelele. Wewe ukitaka kula afu unawapigia tu kelele, unaona watu wanaona unawatambia. Kwa hiyo mwache Sheikh Kishki, hata akipata milioni 100, yeye inamhusu nini? Yeye imamu wa msikiti.
Hamna, yeye ni mtu.
Yeye ni nini? Ni bibi harusi?
Anasema hapana.
Yeye ni mshenga. Sasa inamhusu nini?
Anasema kwamba anadhulumu wa Tanzania,
Anadhulumu wa Tanzania au waliotoa hela anawajua yeye. Watu wengine bana, umri ukishasogea watulie, wafanye mambo ya maana. Hao ndio ukifilisika na akili inakuwa matakoni.
kwamba Ustaz Juma na Musoma amefilisika.
Mimi naomba kuuliza sasa, wewe yule angekuwa na akili timamu huko alikocheza, amewadhamini wasanii mpaka anafika level ile, ana maisha ya uchawa mpaka leo. Sisi angekuwa amejiwekeza. Wewe ushaona tajiri chawa?
Hivi ni chawa wa nani huyo?
Si chawa kuwasemea semea, kuwasifia sifia watu, si ndio wale wale. Wewe unaweza ukamsifia mtu tajiri, ushaona anamsifia sifia mtu?
Tajiri anasifiwa.
Sasa ukiona mtu mpaka anafikia kusifia sifia mtu, kuongea mambo ya mtu kusifia sifia, tayari yule kwenye mifumo ya riziki anatafuta kujikomba. Sasa mtu kama yule mimi siwezi kumuona, kumpa heshima yangu, kwa sababu ni blaza ambaye tayari kashakata ringi.
Kwa maana hiyo umri wake umeenda.
Tena ni mbaya sana hata kuongea vitu kama hivyo, kwa sababu mimi siamini kama Ustaz Juma na Musoma anaweza wakakaa na Sheikh Kishki wanasema wakakaa hata pamoja kujadiliana. Sasa kama mwenzia anapiga anamuonea wivu, na yeye basi akajifanye mchungaji.
Kwa kuongezea, ameweza kuzungumza vitu vingi. Amesema kwamba Sheikh Kishki aliweza kusababisha maafa makubwa, aliweza kumvizia mfanyakazi wa nyumbani kwake na akaweza kumpatia mimba. Amezungumza maneno mengi sana.
Sasa hiyo mimba alitaka apewe yeye.
Ustaz Juma na Musoma apewe mimba.
Sasa yeye alitaka apewe mimba.
Anasema ni tabia mbaya.
Sasa ni tabia mbaya, yeye anaona tabia mbaya. Yeye tabia zake mbaya ngapi? Asitake kuongea vitu vya ajabu bwana. Kuna watu ukiwasema mbele ya jamii watakugeukia, hata zile komenti zake wataonekana waovyo. Yaani kama huyo Sheikh Kishki, mimi hata sijasikiaga maneno yake. Alafu nikwambie duniani hakuna shehe, hakuna ustazi, hakuna profeti. Wale wote ni wafanyabiashara. Kwa hiyo asione wivu Sheikh Kishki kupata hela. Na yeye atafute mbinu kama Sheikh Kishki anavyofanya mbinu anapata hela nyingi. Hela sio za babake, hela sio za mama yake, hela sio za mjomba wake. Ashike adabu yake, alafu kuu mama yake awe na adabu zake. Ache watu wafanye maisha yao, yeye abaki kwenye uchawa ndiko aliko loea, kwa sababu maisha yamempiga. Unapoambiwa, unapopata leo, fanya vya maana, watoto wadogo wasije wakakujambisha. Huyo ana wivu. Niambie watu wa maana.
Kwa nataka kuniambia Ostazjumanamusoma yote hayo ameyafanya kwa sababu ana wivu ama alikuwa anahitaji kwenda mjini?
Alikuwa anahitaji ganji. Sasa yule si mtu wa arkadadi kabisa, anatoaje ganji wakati mchongo haukuhusu? Achana naye. Watu wengine kama ni yule mzee, mimi namheshimu afu, lakini ujue ni waovyo kabisa yani. Yaani ni waovyo, ni watu waovyo waovyo waovyo. Sasa kama yule unasema sijui anachukua milioni 50 anatoa 5, ulimsaidia ku approach hao mashwenzio? We ni imamu, we ni bwana harusi, we ni bi harusi. Vitu vingine viache vipite mjini, kila mtu anapambana na hali yake. Ndio wanaikiwaga sumu anakufa, kwa sababu huyo mwenyewe cha pombe mbwa kachoka. Unavyowasema sema watu wakipanga paratuni uyaweze. Sasa ana maisha gani? Wewe unataka kuniiga kama mimi? Mimi nayaweza, na mizimu na majini. Sasa wewe unawasema watu kila siku huko kwenye sijui kibenzi kia IST. Watu sio wanakuwe, alafu kila siku unakunywa kunywa mitungi. Watu watakuondoa. Yule ana wivu, wewe mwachana naye. Amwache huyo. Kwanza Sheikh Kishki akimjibu na Sheikh Kishki atakuwa chizi, hana akili kama akimjibu.
Kama akimjibu kweli atakuwa ni shehe mpumbavu. Mimi naomba asimjibu, hana la kuongea. Kitu gani unajibu sasa? Eti Ostaz Juma anamsoma. Wewe ushaona kaongea pointi zaidi ya kusifia sifia watu. Sasa hivi badala ya kuwa meneja mkuu amekuwa chawa wa wasanii wenyewe wadogo wanajitafuta. Hem, tuongee vitu vya maana mwandishi bana. Ukija kwenye ima yangu niambie vitu vya maana bwana.
Dr. Taz Genius, kwa mara ya kwanza umesimama upande wa Sheikh. Kwa mara ya kwanza.
Sio kwa mara ya kwanza mimi kwenye nyekundu siweki njano, nyekundu nyekundu, njano njano. Na mimi sio mnafiki. Kwa nini niongee unafiki? Kwa nini niongee unafiki? Yaani wewe leo ukamuone wivu Mwamposa, ukae kanisani kwako kama mchungaji fulani kusema mafuta ni utapeli, udongo ni utapeli. Sasa kama utapeli, kwa nini wewe usitapeli na wewe watu wajae kama kwa Mwamposa, mbwa takataka, mchungaji mmoja hapo yule mjanja mjanja, mara Muislamu mara baniani, pumbavu zake. Acheni watu watafute maisha, ile ni karama Mwenyezi Mungu kamjalia, na vile vitu vile vile watu wanafanikiwa, ila tujue wote ni wafanyabiashara.
Wote wafanya
Wafanya biashara. Sasa biashara ya mtu ikinoga, kwa hiyo majungu yapo. Si ndio kama mimi mganga mkuu Rolls Royce doctor. Waganga kibao wananichukia. Unafikiri wananichukia kwamba wananichukia kweli? Wanaona wivu. Yaani mganga nimekuja lakini nimeweka vitu sawa na naweka mifumo ya kweli, sio uchafu uchafu wala hakuna matambala, watu wanatibika na mirejesho wanapata. Na dawa live nikiingia na gawa bure, watu wanaleta mirejesho. Watu wasikupende. Wakikupenda watu mwanzo wa chuki. Alafu nikwambie watu wanapenda ufanikiwe, ila ukizidi mafanikio tayari ni vita. Kwa hiyo yule Sheikh Kishki acha afanikiwe, nani afanikiwe? Mtu anayefanikiwa kwa njia zake ambazo tunaona is your right. Acha afanikiwe, hao wengine wanatumwaga hao. Sio shakuwa chawa chawa anashindwa kula hata 200,000 3 akamchafue mtu. Chana naye mbwa takataka. Tuongee na watu wa maana. Unaga watu wa maana kaka?
hapo hapo. Cha mwisho cha kumshauri, cha kumwambia Ustaz Juma na Musoma, unamwambia nini?
Ashazeeka mtu mzima, apange maisha. Wale watu vijana wanataka ushauri kwake. Sasa yeye akionyesha mifano hiyo ya uchawa, uchawa tuachie wakina nani? Alafu wengine wachawa ishakuwa nani wabunge. Sasa yeye angetafuta kazi ya kufanya mjini. Uchawa achane nao, auendani na sura yake na umri wake na umbo lake.
Hapo hapo kwenye uchawa. Hapo hapo kwenye uchawa umekuja kwenye point kabisa. Kitumbo tumbo anamwita Mwijaku. Kichwa mviringo. Tumeweza kumuona amehama upande. Alikuwa upande wa King, sio King Genius, King Kiba. Ameweza kurukia tena upande wa Mwambino.
Sasa wale ni watafutaji baba. Hakuna mtu anayekupenda complete, wale ni watafutaji. Kwa mimi ninaona sawa kama anaweza kucheza mableka ile na riziki ikaenda. Kama anaweza kujichetua, acha aende, kwa sababu si anatafuta riziki. Sasa mimi bane ni kujichetua. Kwani chawa yote si lazima ujichetue? Kuna chawa mwanaume, wanaume wake unabaki pale pale, ila kujichetua ni swago za maisha. Kwa maana uoni aibu, mzizi wa ule mshipa wa aibu ushaukanseli, unataka jambo lako liende. Kwa hiyo na yeye anaweza akawa ugali wake anaupatia humo humo, muache afanye. Ila sasa katika uchawa kuna umbo, kuna muonekano. Kama Ustaz Juma anamsoma uchawa hata umfai. Yaani haendani na uchawa kabisa. Kwa sababu ukiangalia ni mtu kama anaheshimika, ni mtu ambaye hatakiwi, na ni mtu ambaye historia ishawa management watu, leo awe chawa ni aibu, ni dharau, mimi sipendi. Ila sio kwamba tunamchukia.